Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Harmonize amepokelewa kwao Tandahimba kwa shangwe kubwa kwelikweli. Umati mkubwa wa watu ulikuwa umejitokeza kwa ajili ya kumpokea. Inasemekana kwamba watu wamekaa zaidi ya masaa 9 wakimsubiri mfalme wao awasili kumuona live. Aliwasili pamoja na mke wake Sara kupitia helikopta mida ya jioni hivi. Kabla hapo kulikuwa kuna shughuli mbalimbali, kuna kina mama wanatumbuiza pale utamaduni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anamsubiri labda mkuu wa mkoa ama ziara fulani hivi ya kiongozi. Ndicho ambacho kimefanyika Tandahimba. Kwa hiyo alipowasili ile helikopta pale Harmonize akawa ameshuka na kuanza kucheza shangwe kama lote. Ulinzi ulikuwa mkali kweli kweli kwa sababu nyomi ambalo lilikuwa linamsubiri pale sio la kitoto. Na so far kupitia page ya Konde Music Worldwide wanasema kwamba tiketi zote ziko sold out, au sio? Kwa sababu watu wamekata tiketi mapema, kwa hiyo hakuna namna tena, ziko sold out kabisa. Walipofika pale, wazee wa kimila walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kumpokea kijana wao. Amefika pale, shughuli ikaanza. Kulikuwa kuna mbuzi ameandaliwa pale, akachinjwa pale pale live. Alafu Harmonize akaambiwa avue nguo. I think Harmonize alitakiwa ajulishwe mapema ili awe na boxer itakayoendana na pale, kwa sababu alivaa boxer zile nyepesi kama za Cristiano Ronaldo ambazo ni kama chupi tu. Unajua kuna zile boxer fulani hivi za tunavaaga zinakuwa kama bukta, hata kama ukivulishwa hamna issue. Sasa alikuwa amevaa ile ambayo zile boxer zile ambazo ni nyepesi nyeupe alikuwa amevaa pale. I think hakuwa ameandaliwa kwamba bana, huku ukija kuna zoezi itabidi uvue nguo zako zote ubaki na boxer peke yake. Kwa hiyo kama angekuwa amejua hivyo angevaa boxer nzuri, lakini haikuwa issue. Alivua pale nguo akabakiza na hiyo boxer nyeupe pale. Wale wazee wakawa wamemchukua ile damu wakampaka katika paji la uso, shangwe kama zote pale. Baada ya hapo akakimbia akaenda kupanda kwenye mti, si alikwenda kufanyaje. Kwa hiyo amepata mapokezi makubwa sana kule ni kwao, wanampenda na ndo hivyo unaona kwamba tiketi zimekuwa sold out, yani zimeisha. Kwa hiyo uwanja wote umejaa, kama capacity labda ni watu 10,000 ngapi, imefikia mwisho. Wengine sasa sijui wataangalia wapi, lakini kikweli imeonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo jamaa anakubalika sana kwao nyumbani, na Harmonize msanii mkubwa, na hiyo pengine inadhihirisha kwamba wana appreciate kile ambacho anakifanya, wakimchukulia kama mwakilishi wao muhimu sana katika muziki Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu wanazidi kukua. Kwa hiyo usiku huu show inapigwa pale katika uwanja wa Majaliwa, show ya Harmonize akitumbuiza Stadium Status Show ambayo haijawahi kufanyika katika sehemu hiyo, katika jimbo hilo ambalo Mheshimiwa Rais alisema inabidi agombee ubunge huko. Unaona jinsi ambavyo Harmonize alivyo mkubwa na heshima ambayo anaipata pia nyumbani kwao. So tutaendelea kuletea updates za hapa na pale makubwa atakayokuwa tunayapata. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.